Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Stella Manyanya amesema bado jamii haina uelewa wa kutosha kuhusu watu wenye mahitaji maalum ikiwemo matatizo ya akili pamoja na usonji. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya walimu wanaofundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji mkoani Arusha, Injinia Manyanya amesema kutokana na tatizo hilo, serikali imeanza kutilia mkazo kwa kuwafundisha walimu hao ili jamii iweze kutambua aina za wenye ulemavu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Walimu kutoka katika mikoa ya Singida, Mara, Manyara, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga wakiwa wanahitimisha mafunzo maalum kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mratibu wa mafunzo hayo Aihadu Sangoda amesema wanatekeleza lengo la serikali la kutoa elimu kwa watu wote, hivyo wameweza kuwanoa walimu hao kwa kipindi cha siku 10.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea walimu wa shule za msingi maarifa, stadi na mwelekeo wa kufundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji kwa umahiri mkubwa ili kufikia lengo la serikali la kutoa elimu kwa wote bila kujali vikwazo alivyonavyo mwanafunzi.
Akisoma risala, Marwa Motela amesema mafunzo haya yameweza kuleta mafanikio makubwa kutokana na kujifunza mambo muhimu.
Moja, mbinu za kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji. Mbili, zana za kufundishia na kujifunzia. Tatu, uandaaji wa mpango binafsi wa kielimu. Nne, uandaaji wa mpango wa ufundishaji, ujifunzaji na azimio la kazi pamoja na kupitia rasimu ya mwongozo yenye maelekezo mengine mbalimbali katika kuwafundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi, Mhandisi Stella Manyanya amesema bado jamii haijafahamu kuhusu upana wa watu wenye ulemavu.
Uelewa bado ni mdogo. Lakini la pili, upana wa aina ya ulemavu, yani diversity katika utoaji wa elimu maalum. Unaweza kusema hili ni darasa la watu wenye mahitaji maalum, lakini mwingine pengine ni mlemavu wa miguu, mwingine ndio huyo wa akili na usonji, pengine wawili darasa moja. Na ndio maana tunafikiria iko haja ya kuangalia kwa undani zaidi, na tunapata nguvu kwa sababu tunaona kuna mafanikio.
Aidha, amesema bado kuna shule ambazo hazina miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, jambo ambalo si sahihi.
Lakini unakuta shule hiyo ina majengo ya ghorofa, haina lifti, haina vyoo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini imeshasajiliwa kwamba ina miundombinu ya watu wenye ulemavu. Mbaya zaidi, kwa kuhofia hiyo sasa shule kama hizo hazichukui hawa wanafunzi wenye ulemavu.
Pia amesema serikali itahakikisha walimu waliopata mafunzo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wanafundisha katika shule zenye watoto hao badala ya kupangiwa kwenye shule za kawaida. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.